Na wakazi wa Thindigua kaunti ya Kiambu wanahofia kuambukizwa ugonjwa wa kipindupindu na magonjwa mengine yanayoambatana na mazingira machafu. Hilo ni kutokana na kupasuka kwa mfumo wa kupitisha maji machafu unaosababisha maji machafu kutiririka barabarani hadi kwenye makazi. Wakaaji wa eneo hilo wanasema kuwa maji hayo pia yanachanganyika na mto unaopita katika eneo hilo na kuhatarisha maisha yao, kwani wanatumia maji ya mto huo kulisha mifugo yao na kuendesha kilimo. Imewalazimu sasa kuchimba mkondo ambao maji hayo yatafuata ili yasiweze kuingia kwenye mto, huku wakitaka serikali ya kaunti kuchukua usukani na kuingilia kati.
Sasa hii siwa vile imetoboka. Hii ni jambo la kustua sana, kwa sababu hata ile visima na tumesiba kando ya mto tunaogopa hata mambo ya kugojeka, mambo ya kolera na magonjwa mengine. Juu hata wale wanatumia kama sasa kufua nguo kwa mto, sasa hii ukianika manguo inanuka sewage. Kwa hivyo tuko na mashida sana.
It's a health hazard. The relevant authorities within our county, Kiambu, all those who are concerned, and the institutions, whether it is NEMA or the health departments, I think we need concerted effort.